Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari. Team Zari baada ya kuona Diamond siku ya jana alikuwa na mtoto wake Naseeb Junior kwenye 40 ya mtoto wa Haji Manara. Kiukweli wao wameamua kuchukua zile picha na wakasherekea kwelikweli. Wanasema kwamba wapi Pugi, wapi Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto ndo wanasema kwamba ana hali ngumu sana. Ni mtu ambaye anateseka sana. Mtoto wake hajawahi kupata nafasi kama hii ya kupelekwa kwenye ma event au kuonekana sehemu akiwa na babake. Lakini Diamond kuna kipindi cha nyuma Naseeb Junior na mzungumzia Dylan ashakuonekana akiwa studio na babake, lakini pia kuna kipindi ambacho alionekana akiwa kwenye tuzo zile za babake amepiga picha na vitu kama hivyo. Lakini wao Team Zari wanachotaka kuona ni kumuona mtoto yule Dylan akiwa na babake kama kwenye ma event kama haya makubwa. Sasa wameweza kucheka kwelikweli, wakasema kwamba yani yule mtoto wa Hamisa ana mkosi, Diamond ashamkataa, ndio maana hata hana shobo naye. Ameamua kuagiza mtoto kutoka Kenya ili aje kupoa naye, lakini si kuchukua mtoto ambaye yuko hapa hapa Tanzania kuweza kuchili naye. Amemisi mtoto wake, amemisi watoto wake. Kuna wengine ambao kwa South Africa, lakini pia kuna mtoto ambaye yuko hapa Tanzania, mwingine yupo Kenya. Amebidi kumchukua wa Kenya na si kumchukua yule ambaye yupo karibu naye hapa Tanzania. Lakini kumbukeni pia mtoto wa Hamisa Mobetto yuko shule sasa hivi, ni kipindi cha shule hawajafunga. Kwa hiyo ndio maana ameamua kumchukua labda NJ kwa sababu bado ni huenda hata shuleni haendi kivile, hata kama anasoma huyu hawezi akawa anasoma, yani sidhani kwanza miaka mitatu sasa hivi, miaka mitatu sidhani kama anasoma, sidhani kama anasoma kiukweli. Sasa Team Zari ameweza kuposti picha hizi Naseeb Junior akiwa na babake, lakini vile vile akiwa na Haji Manara, na akaja kusema kwamba ameweza kusema kwamba Oyo NJ na papa wapi Billnass Junior? Wanasema kwamba wapi Billnass Junior ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto, wanasema kwamba yuko wapi jamani? Sasa nasubiri nione kama ataonana na mtoto wa Hamisa Mobetto. NJ kama atakutana na mtoto wa Hamisa Mobetto. Huyo akaja pia akaongeza kusema kwamba nyie ni macho yangu au naona vibaya? Jamani mambo ni moto. Wanasema asa kwamba NJ na babake ndani ya mjengo jamani, hadi raha kwelikweli, nimefurahia mno. Wanasema jamani, anaumbuka kila siku yule dada, amrudie tu Mungu wake, amwombe Mwenyezi Mungu, maana familia ukoo umeshamkataa, watoto wake hawakubaliki sehemu yoyote, si kwa Majizo wala si kwa Dangote. Wanasema wow jamani, Naseeb Junior is around. Lakini hawa hawa pia Team Zari sasa hivi wanamsifia Naseeb Junior, Naseeb Junior, lakini hawamkubali Tanasha Donna Oketch hata kidogo. Wanamuongea Tanasha vibaya, wanafanya nini hivyo. Yaani wao ni kawaida yao kumkosoa, lakini sasa hivi unaona kila mtu wow, Naseeb Junior, Naseeb Junior. Wanasema kwamba nice, nimependa sana Nasibu ana boni na babake, even though he doesn't resemble him that much, Diamond will forever be Baba T. Wanasema kwamba handsome boy. Wanasema kwamba NJ ni handsome boy jamani kuliko watoto wote. Wanasema yani unamuongelea kabisa yuko hapo kwa kiki na huyo shoga yake Haji Manara, yani hii siku yake muhimu imefunikwa, atakaye ingekuwa hapo ni Diamond na ndio yeye na yani ujinga na Manara aliwaomba waungane wafanye makiki ili sakata lake na Rushaynah lisiongelewe sana. But sijua master makiki, yani yeye ndio anamfundisha. Ise kaandika kitu ambacho sijakielewa. Yani unamuongelea kabisa yuko hapo kwa kiki, yuko hapo kwa kiki na huyo shoga yake Manara. Yani siku yake muhimu imefunikwa, atakaye ingekuwa hapo ni domo. Nimeshindwa kwa kweli, nimeshindwa. Nimeshindwa, hicho kiandika ni kigumu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba love this jamani, nimependa sana but I can't stand. Akasema kwamba okay, akasema kwamba Diamond ameona Zuchu is no longer kiki yake tena, ameamua kurudi Kenya kwa ajili ya kiki. Yaani mwanaume kwa kiki jamani. Sasa mtu asiende yaani akifanya hivi ni kiki, akifanya hivi sio kiki, akifanya kwa Diamond kumuona mtoto wake wandae ni kiki. Asipomuona mtoto wake watasema tena amemtelekeza mwanae. Ndio Watanzania jamani tulivyo. Sasa mwacheni jamani aenjoy na mtoto wake jamani. Wasema mtu akienjoy na mtoto wake ni kiki jamani. Kaya ni timu Hamisa, mna kiki, mna mambo ya ajabu. Wasema mashallah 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 NJ, mtoto wetu tunampenda sana. Naona Hamisa ana type kule na kufuta.
Hali ni mbaya kwa upande wake, anapumua kwa shida kwelikweli. Yaani ndio ajue kwamba yeye sio riziki, sio bahati kabisa. Anasema yule mdangaji juzi kajifanya kuposti uchochoro wake, leo wamemuweza maskini wa Mungu. Yaani amekuja NJ alafu Tanasha huenda yuko kwa Diamond kabisa. Acha tusubiri tuone mapicha picha. Kwa sababu mmetoa wapi jamani? Ya jamani, mimi hadi nimeshtuka, yameniwasha kweli kweli. Wasema wapi jamani Pugi, hali mbaya kweli kweli. Wasema sare wamevaa jamani, na sare wamevaa na wamependeza kweli kweli. Yaani ni pacha kabisa. Wasema ni kwikwi, yani wamependeza hadi sio poa. Wasema kwamba where madam show us your son's DNA. Wasema kwamba how is Pugi? Sijui Steve anafanya nini huko aliko, atakuwa anatamani kwenda kuroga kabisa, hii shughuli siendelee. Yaani kikweli anateseka Hamisa, maskini wa Mungu, nampa pole. Ulivamia jumba la vimbwengo, sasa yamekukuta mambo, yamekukuta mambo. Kwa kweli namuonea huruma sana Hamisa Mobetto, pole sana kwa kweli, pole mno. Wasa kwamba du aise, aliyataka mwenyewe sasa acha amkute, aliyataka mwenyewe acha amkute. Wasa kwamba jamani, Diamond na Zari na Tanasha Donna Oketch bado wanapendana. Kwa Diamond aoe watu wote, aoe wote. Nikimuita Diamond a father of three, muwe mnanielewa. Good morning my beautiful people, watu na baba zao jamani. Muonombeni muelewe Diamond ana watoto watatu tu, mtoto mwingine ni Billnass Junior, sisi hatumtaki, same city no meeting. Kwamba Diamond anaishi kwenye mji mmoja lakini hakutani na mtoto wake ambao ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Diamond ana watoto watatu ambaye ni NJ pamoja na wale wa South Africa Tiffah na Nillan. Unasema kwamba du aisee, aibu naona mie jamani, aibu ninaona mimi, aibu kubwa sana. Acha tuone haya matukio yataishia wapi. Wasema she is pushing me no go poor things. Wasema kwamba nimepaliwa jamani mimi, yani huku hali ni mbaya. Diamond kwa Zari kapostiwa, lakini pia kwa Diamond kamposti mtoto wake kipenzi Naseeb Junior. Wale wengine sijui mna hali gani huko, mtaroga sana mwaka huu, lakini hamtofanikiwa kumloga Diamond. Diamond ni habari nyingine. Unasema kwamba NJ kafanana na babake lakini hana furaha kabisa. Wamevaa sare lakini hana furaha na babake kwa sababu mtoto hakutanagi na babake mara kwa mara, ila wamependezana sana, wako vizuri. Mungu awaweke na Mungu awalinde sana. Nampenda Nasibu Junior na babake mzazi. I really appreciate them. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata info zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa info zaidi.